Hiyo ni hoja ya kwanza. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Maana yake mimi na wewe tayari tumeokoka kwa sababu tumelitaja jina la Bwana, tumelipokea jina la Bwana, tumelikiri mbele za watu. Na unapokiri sio unakiri ukiwa mtoto mdogo, ukiwa mtu mzima mwenye akili na ufahamu. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu mzima, ukiwa umeamua wewe mwenyewe, sio kwa kulazimishwa na mtu. Mimi pale ninapofanyia kazi, kuna ningeweza kusema washirika watakuwa ni wengi wengi, zaidi ya 1000 na kitu. Hata idadi yake sasa hivi ukiniuliza ni wangapi sijui, lakini siwezi nikawalazimisha kwamba sasa uokoka. Hapana, inatakiwa yeye mwenyewe aamue kutoka ndani, ili kwamba aseme sasa naamua kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi, basi ataokoka na anaokoka. Lakini ukimlazimisha kwa fimbo, kesho hutakuwepo na yeye anabaki nyumbani kwa sababu ulimlazimisha. Iwe ni house girl, iwe ni house boy, basi inatakiwa aamue yeye mwenyewe. Wewe mhubirie neno la uzima. Lile neno kwa sababu lina nguvu, litapenya mpaka ndani, litaenda kusambaratisha zile nguvu zote za giza, yale mawazo yote mabaya litaenda kuondoa, na baadaye ataamua yeye mwenyewe kwamba sasa ngoja nimpokee huyu Yesu ambaye wanamtaja. Mimi mwenyewe wakati ule walikuwa wanasema nataka kuokoka, nataka kuokoka, lakini bado nilikuwa ni mbishi. Nikasema sasa mambo yalikuwa ni mengi, mpaka namaliza shule nilikuwa sijaokoka. Bwana asifiwe. Lakini baada ya miaka miwili baadaye, baada ya kumaliza shule, ndipo nilipoamua kukiri jina la Yesu Kristo. Maana yake ule mwaka 1993 ndio nikaamua kumkiri Kristo. Wakati huo nimeshamaliza shule, ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Hapo nimemaliza sekondari. Lakini utashangaa mtu mwingine wa umri kama wa kwangu anaonekana ni mzee. Waliopo duniani ni wazee kabisa. Ni wazee kabisa. Wamechoka, wanatembea na miguu mitatu. Maana yake na fimbo lazima iwepo. Anatembea imsupport, bila fimbo anaanguka. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu yeye bado ananipa nguvu. Na wewe naamini anakutia nguvu kama anavyonitia mimi nguvu. Kama anakutia nguvu basi mshangilie Bwana. Wakati huo ndio nimemaliza shule. Nimemaliza form 4 1991. Wengine walikuwa hawajazaliwa hapa hiyo 91, lakini mimi ndio namaliza form 4 na graduate. Nafundishwa na mwalimu wangu, alikuwa ni mbunge anaitwa marehemu Benito Malangalila, enzi hizo. Kwa hiyo nguvu iliyomo katika jina la Yesu, namba 2, unapata msamaha wa dhambi. Unapata au ninapata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wewe unayeandika utaandika ninapata, sio tunapata. Ukitumia tunapata, maana yake unamjumuisha na huyo mwingine ambaye hayupo, hatumuoni physically, ambaye ndio shetani. Sema ninapata mimi. Kama hiyo tunaita first person singular. Ninapata mimi, nafsi ya kwanza umoja. Kila atakayelitia jina la Bwana, maana yake unapata msamaha wa dhambi. Ukishaliitia tu jina la Bwana, maana yake nguvu iliyomo katika jina la Yesu, ninapata msamaha wa dhambi. Naomba msomaji usome Matendo 10:43. Matendo ya Mitume 10:43.
Matendo ya Mitume 10:43, Biblia inasema, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Amina. Amina. Kwamba huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Huyo nani? Huyo Yesu. Manabii wote wanajua kwamba kila anayemwamini huyu Yesu anapata ondoleo la dhambi. Wewe ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi. Yule akimwamini Yesu anapata ondoleo la dhambi. Manabii wote wanashuhudia, wanasema huyo. Lakini wengine kule hapana. Ukisoma unakuta kwamba hawashuhudii hivyo. Ndio maana hata ile neno akasema kwamba hivi tunasema Yesu Kristo au Yesu Kristo. Nikagundua kwa sababu mimi ni tayari enzi zile tulikuwa tunasema Yesu Kristo. Nikiona hivyo umesema Yesu Kristo, najua ametokea kwenye ile dini fulani. Hayo ndio maneno yaliyopo ndani ya moyo. Lakini ukishaokoka unasema Yesu Kristo. Kwa hiyo nguvu iliyomo katika jina la Yesu ni kupata msamaha wa dhambi, kama tulivyosoma katika Matendo ya Mitume 10:43. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa kila jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Kwa jina lake, kwa jina lake Yesu. Ndio maana mtu anapata ondoleo la dhambi. Tatu, linatupa au linanipa uponyaji. Nguvu iliyomo katika jina la Yesu, hilo jina la Yesu linanipa uponyaji. Tusome Matendo 3:6 hadi 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Amina.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaluka na kumsifu Mungu.
Amina. Tunaona kwamba Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Manake yule kiwete alikuwa na taraji kwamba hapa atapewa baadhi ya vitu mbalimbali. Manake ni kiwete kwa muda mrefu, hawezi kutembea. Kiwete ni mtu ambaye hawezi kutembea. Inawezekana alizaliwa hivyo hivyo, lakini yeye alipokutana na Petro, Petro akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu. Kama ulitegemea utapata pesa, hakuna pesa, ila nikupacho ndicho nikupacho, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwamba anacho nini? Analo jina la Yesu. Analo jina la Yesu tu ndio analotembea nalo. Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Basi alipotamka hivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende, mara tayari vile vifundo vya miguu vikaanza kugonga gonga, manake vimekaa muda mrefu havifanyi kazi, vikaanza kugonga gonga, vinaanza kujiunganisha, vinaanza kujiunganisha. Baadaye akajikuta tayari anaweza kusimama, anasimama peke yake. Alipoanza kusimama akaanza kurukaruka, anaanza kurukaruka. Jamani, hivi ni mimi? Mpaka watu wanashangaa, yeye mwenyewe anashangaa, hivi ni mimi kweli? Mbona muda mrefu nimekuwa kiwete? Anaanza kurukaruka, anamshangilia Mungu kwa kuwa amemponya. Lakini kilichomponya ni jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu tu, hakuna kitu kingine. Inawezekana ukawa na matatizo mbalimbali, Inawezekana ukawa na shida mbalimbali, lakini kinachotakiwa ni kuliitia jina la Yesu. Basi jina la Yesu ni jawabu la mambo yote. Kuna mama mmoja siku moja katika ibada kama hii, mchungaji amehubiri, alipohubiri akamaliza, akasema sasa tufunge ibada, akafunga ibada. Mama mmoja nyuma ya kanisa akaanza kuomboleza, akaanza kulia, akalia kwa muda mrefu, akalia kwa muda mrefu. Baadaye akamaliza. Mchungaji akamwendea akamwambia, mama, vipi, mbona leo umelia sana? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Anamuuliza mshirika, kwa sababu anaona sio kawaida, sio kawaida. Lakini yule mama akamwambia, baba mchungaji, baba mchungaji. Maana yake hapo ametoka kulia, maana yake hata ile sauti, ile voko ni kama ya mtu anayetoka kulia. Anamwambia, baba mchungaji, baba mchungaji, yaani nilivyokuona we baba mchungaji, nilivyoangalia hicho kichwa chako, hicho kidevu chako, nikakumbuka wale mbuzi niliowafunga kule kwenye kichaka waliyemwiba. Kumbe yule mama alikuwa amefunga mbuzi, amemfuga mbuzi, wamemuibia beberu yule mkubwa. Wairaki wanasema beruberu, wanasema beruberu, lakini beruberu ndio beberu. Kumbe amemfuga, wamemuiba. Sasa baada kuja kanisani anakutana na mchungaji, mchungaji kakidevu kamechongoka hivi. Mchungaji wetu yuko vizuri, Bwana asifiwe. Yuko vizuri sana, yuko vizuri mama, barikiwe, barikiwe. Manake hayo ndio mafundisho ya kina baba. Mafundisho ya kina baba ni pamoja na ndevu. Sio kijana unafuga mandevu unafikiri ako manake ni baba. Hapana, kwa Kiiraki samani nitatumia hata lugha nyingine, manake mimi sio ni Mhehe, lakini najua lugha nyingine. Huko ndio niko kaa zaidi. Utakuta hata Kiswahili changu hakijanyoka vizuri, tayari nimeshaathiriwa na watu wengine. Anasema vijana unakuta amefuga mandevu yamekaa yamejaa. Sasa hata anapokunywa maji mengine anadondoa kwenye kidevu. Unasema jamani, inakuaje? Lakini yule mama akasema, baba mchungaji, nilivyokuona wewe unapohubiri, na mchungaji yeye kwa sababu hajui, anahubiri, anatembea, anafanya hivi, anafanya hivi. Yeye kumbe mama analifaa kule yule beberu wake aliyemuiba. Anaangalia kakidevu kanapofanya hivi, beberu ana kakidevu, anaangalia yule mama, ah, jamani, si mbona eh? Lakini kama anavyosema mchungaji wetu yuko vizuri, mchungaji wetu yuko vizuri. Kumbe inatakiwa somo lipite, somo lipite. Kwa nini ujizeshe mapema wakati Yesu amesema kwamba sisi miaka yetu itakuwa miaka mingi, ametuahidia miaka 120 huko. Bwana asifiwe. Ila kama unapenda ufike miaka 120, unaweza ukafuga hata leo mandevu yakafika hapa kama Vasco da Gama, ili angalau uonekane. Lakini kumbe yule mama shida yake ilitakiwa awaone akina mama, chama cha kina mama, kama mzee mwenyekiti wa kina mama alivyosema kwamba jamani tukutanike. Unamwambia shida yako kwamba mimi nina shida 1 2 3 inayonisibu hapa, sio kwenda kulia kule. Mwambie mwenyekiti wa kina mama, mwambie mchungaji, mwambie mama mchungaji. Kumbe tatizo kama hilo lingekuwa limesoviwa, lingekuwa limeshatatuliwa, lakini amekaa nalo moyoni. Kila siku ni mtu wa kulia, kila siku ni mtu wa kulia. Kwa nini alie? Kwa nini alie wakati watumishi wa Mungu wapo? Mwambie shida yako. Nashukuru hata leo nasikia kuna vijana wanatangaza uchumba. Hiyo ni hatua. Hiyo ni hatua. Usiache. Alafu useme kwa nini ametangaza yule tu? Mnaweza mkatangaza hata watatu wanne. Hakuna shida, mchungaji hata wazuia. Hawezi kuzuia. Kuliko ukae unaanza kulia tu kule. Kwa hiyo kumbe jina la Yesu linatupatia nguvu ya uponyaji. Petro akasimama akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Mwambia simama uende. Mara akasimama akaanza kurukaruka. Nadhani hata yule mama baada ya hapo hakulia tena. Ataliaji tayari ameshamwambia mtumishi wa Mungu kwamba tayari beberu wake ndio aliyekuwa anamtegemea. Manake mtumishi wa Mungu naye ana hekima, atatumia hekima yake. Inawezekana akamtafutia beberu mwingine, au anaweza akasema jamani, tufanye sadaka ya upendo. Jamani, Bwana asifiwe. Tuangalie hata katika kutoa sadaka tu. Unakuta hapa sasa hivi tunatoa kwa foleni. Foleni inasogea taratibu, wewe unapita. Unakuta leo huyu amebaki kwenye kiti, wiki lijalo amebaki kwenye kiti. Jamani, huyu mtu anatakiwa msaada. Bwana asifiwe. Huyo tumpatie sadaka ya upendo, sio tumwache ili aendelee. Yani anampenda Yesu, ila kuna mazingira fulani ambayo yanamfanya angalau yani hajisikii ile amani, hajisikii amani sana, amani ya moyo. Nitakuja nisome hilo neno. Nguvu iliyomo katika jina la Yesu, jina la Yesu linanipa ushindi dhidi ya nguvu za shetani. Namba 4, linanipa ushindi dhidi ya nguvu za shetani. Naomba msomaji asome Luka 10 mstari wa 17.
Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Amina. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kumbe nguvu iliyomo katika jina la Yesu linatupa nguvu ya ushindi. Ukishampata Yesu una ushindi. Bwana asifiwe. Una ushindi, ushindi mkubwa. Hakuna kitu cha kushindikana. Enzi zile mimi nasoma, mwalimu wangu wa hesabu ambaye nimemtaja, japo sio vizuri kumtaja tena na sitataja kwa sababu alishatangulia, akasema kwamba mathematics is very simple. You take this, you somersault and then, yani anaeleza kwamba hesabu ni rahisi, unaichukua hiyo, yani unaipiga kama sarakasi za yule aliyekuja akatoa jasho hapa, akatoa baridi, anapiga, anasema unapiga hivi sarakasi tayari ya juu inaenda chini, ya chini inaenda juu. Mwalimu wa hesabu yuko pale, anasema hesabu ni rahisi. Akasema lakini yeye kwa sababu alikuwa na kisembe, kisembe manake anatumia TH, hawezi akasema zamani, atasema thamani. Akasema mathematics is very simple, hesabu ni rahisi sana. Unachukua hivi unaipeleka hii ya juu, ya juu inaenda chini, ya chini inaenda juu, alafu unapata jibu. Nikasema kweli. Nikaenda nikafanya ule mtihani wa mwisho. Nilichopata sisemi, manake binti yangu yuko hapa. Binti yangu yuko hapa. Ila tukiwa kwenye story nitamwambia ile hesabu mimi nilipata zote kwenye story, lakini uhalisia upo moyoni. Bwana asifiwe. Uhalisia uko moyoni. Ulipata nini? Uhalisia upo. Kwa maana ndipo wale 70 wanarudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wamefurahi. Akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nikasema kumbe kweli natakiwa kufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Basi baada ya kuwa nimesoma zile hesabu nimemaliza mwaka 91 form 4 hapo nimemaliza. Sasa nikaenda na maisha, nikaenda na maisha. Nikasema sasa natakiwa niingie tena darasani. Nikaingia darasani, nikaanza kusoma. Nikasema sasa nisome masomo gani? Ikawa mtihani mwingine ninao. Nichukue hizi hesabu au nifanyeje ili niwe napiga sarakasi? Maanake hivi zile hesabu za kugawanya nini? Anasema nusu nusu gawanya au nusu mara ngapi ile tunasema sote. Nimesahau maanake sikusoma.
Nikasema hesabu naziweka pembeni. Mimi nataka nijue kuhesabu hela tu. Inatosha. Inatosha tu. Kwa nini ning'ang'anie kitu ambacho sikiwezi? Nikachukua masomo mengine. Yale masomo nikasoma. Combination ya HKL. Nikasoma ndani ya muda mfupi mambo yakakaa vizuri kwa sababu na Yesu. Ujue mara ya kwanza nilikuwa sina Yesu. Ndio maana amesema jina la Yesu linatupa ushindi dhidi ya nguvu za shetani. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeokoka sasa, nikaingia darasani. Nimeingia darasani na mke wangu ninaye yule pale, yuko wapi? Amekaa kule. Nafikiri mnamfahamu. Ndio nimeingia darasani. Nikaanza kuandika. Nikaanza kuandika. Ndani ya muda mfupi neno kama mnaweza yote katika yeye anti yangu, nikaweza, nikakuta mambo yanaenda tu. Nimefaulu, nataka niende si wapi huko. Mambo yakaenda. Kumbe ukiwa na Yesu mambo yote yanaenda. Bwana asifiwe. Mambo yote yanaenda. Hata ukiwa binti unasoma, asikusimamishe mtu. Asikwambie dada nina mzigo wako, mwambie sina keli ya kubebea. Mwambie sina keli ya kubebea. Wewe unaendelea mbele. Kwa sababu huyo ndio anayetaka kuharibia maisha. Ndio anayetaka kuharibia maisha. Mwambie sina keli ya kubebea huo mzigo. Beba mwenyewe. Sio anakupigia mluzi na wewe tayari unageuka. Mmekuaje? Wewe ni nani? Na madada na akina dada kwa kweli ni wana shida. Mara nyingine ni shida. Hata anapotembea unashangaa amechukua kakio kake. Kakio lazima. Lazima kioo. Mimi kwanza hata mkoba mimi sina. Hapo sina hata mkoba. Lakini yule dada utakuta ana mkoba, ana kakio ameshika, anajiangalia kidogo. Akishajiangalia kidogo anatabasamu. Huu mdomo bado kidogo, niweke vile vidude. Anapaka. Akishapaka anasema ngoja niangalie na nyuma. Anaangalia, hapa sawa, hapa kumbe ndio anaanza kwenda. Sasa mtu kama huyo ukiambiwa kwamba na mzigo wako, mwambie sina kelia. Kumbe jina la Yesu linatupa ushindi dhidi ya nguvu za shetani. Ndipo hata wale 70 wanarudi wana furaha, wamefurahi, wanasema kwamba wale pepo wametii. Akasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, kwamba wewe ni miongoni mwa wale wasafiri wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Namba 5, jina la Yesu linanipa amani na faraja. Tunakuja kwenye amani sasa hapa. Amani. Yaani mtu uliyeokoka inatakiwa uwe na amani. Kuna mwingine sura kama ya kwangu, unakuwa kufurahi kwamba hapa nimefurahi, wewe huwezi jua. Lakini hapa ndio nimefurahi. Bwana asifiwe. Hata akisema Bwana sasa tupige picha. Nasema chips mayai, chips mayai, ili angalau itoke vizuri. Chips mayai. Chips mayai. No, wewe ukinipiga picha nitatoka nimetaba kwa sababu ya sura. Bwana asifiwe. Lakini kwa sura ulionayo inabidi uwe na amani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Mungu aliyekuumba, sio kwamba umejiumba. Mshangilie Mungu. Sio kwamba wewe umechagua, wewe umechaguliwa. Mungu ameamua kufanya hivyo. Ndio maana hata mtoto hawezi akamchagua baba kwamba mimi nataka babangu awe yule mnene, awe yule mfupi, awe yule mwembamba mweusi. No. Amejikuta tu katika mazingira anakwambia huyu ndio baba. Basi inabidi uelewe. Na ndio maana mara nyingine kuna siku moja, Bwana asifiwe, inabidi twende na muda. Bwana asifiwe. Nimesema nitakapokuwa nimemaliza, maana yake tunaongozwa na Roho. Unashangaa pap. Siku moja tumeenda kwenye mto Ruaha, huu mto Ruaha, lakini na kule kwetu upo mto Ruaha. Nikamuuliza ndugu yangu mmoja, nikamwambia vipi ule mto umejaa? Akasema sei, ule mto umejaa, maji yanafika humu, yani kwenye magoti ya kwake. Lakini ye mwenyewe ni wale, ni kama mbilikimu, urefu kama hii speaker. Sasa amesema maji yanafika hapa. Nikasema hivi kweli maji ni mengi hayo? Kwangu mimi ni maji mengi hayo? Asa maji yale mengi sana. Nikasema hapana, Hayo kwangu mengi kwake, lakini kwangu sio mengi, maana hapo napita tu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaweza kusema hili ni jaribu, sijapata maharage ya kupika, hilo ni jaribu. Lakini kuna mwingine sio maharage, ni jaribu. Bwana asifiwe. Kila mmoja na jaribu lake. Na ukiingia kanisani ndio hapa pa kupata amani na faraja. Utashangaa mchungaji anakuambia, amesema sasa hivi kuna kwenda kule wapi? Ifunda. Ifunda kwa ajili ya ile kazi. Sasa ile kazi mama, ningeenda kama mimi. Hapo kwa mtihani mwingine. Issue ni kwenye kuokota mahindi yakianguka chini. Yakianguka chini, maana yake naanza kupiga mahesabu. Nitaokota mahindi wakati huo tumbo linakuwa limekaa wapi? Maana yake unakuwa na mtihani miwili. Lakini nikamwambia mke wangu, wewe utaenda. Bwana asifiwe. Neno la Yesu Kristo, nguvu iliyomo katika jina la Yesu linatupatia faraja. Kumbe hata walioenda kule wengi walifarijika. Bwana asifiwe. Walifarijika sana. Walipata amani. Lakini mwingine anasema mimi nabaki tu hapa hapa. Bwana asifiwe. Hapana. Kumbe tunamkosea Mungu pamoja na mchungaji na mama mchungaji. Umepata nafasi. Kuna wengine sawa wamebanwa kazini, wengine hapana. Una nafasi, si unaenda? Alafu ukifika kule basi sisi huwa tunasema unakuwa kama mabara. Mabara kwa wale ambao wamepita kwenye vile vitabu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukaa, ni mvivu, angalau uonekane umefika. Bwana asifiwe. Kumbe jina la Yesu linatupatia amani na faraja. Naomba msomaji usome Yohana 14:27. Yohana 14.
Yohana 14 mstari wa 27, Biblia inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amina. Kwa hiyo amesema amani na waachieni. Amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Yesu Kristo iko tofauti. Mtu unakuta amefurahi ndani ya nyumba, lakini ukiangalia jikoni, ukiangalia kwenye friji, hakuna hata nyama, lakini amani imetawala. Bwana asifiwe. Amesema ni furaha kama kukiwa na mego kavu na amani ni bora kuliko nadhani kuna andiko hilo lipo, ni bora. Amina. Mego kavu pamoja na amani ni bora. Kumbe kukiwa na amani, yani wewe unaweza ukafanya mambo mengi sana. Unaweza ukafanya mambo mengi sana. Lakini amani ya ulimwengu mpaka mtu apewe pesa. Ukiwa na hela ndio unakuta sasa huyu ndio anatembea kifua mbele. Tembea kifua mbele kwa sababu ya nini? Ya pesa. Hiyo ni amani ya ulimwengu. Anatembea kama mgambo, kifua mbele kwa sababu ana hela. Lakini kwa Yesu sio hivyo. Kile kitendo cha kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo, amani inakuwepo. Bwana asifiwe. Amani inakuwepo. Kuwa na Yesu Kristo peke yake, amani inakuwepo. Anasema kwamba amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kumbe amani anatupa, amani ambayo sio kama ulimwengu unavyotoa. Mwingine amani baada ya kupewa nguo mpya. Nguo mpya. Kila Krismasi anatamani awe na nguo mpya. Basi hapo amani inakuwepo. Sasa ulishazoea nguo mpya, siku nguo mpya isipokuwepo, amani imeshatoweka. Lakini nguo za kwanza zipo ulizopewa ambazo ni mpya, ila tu kwa sababu ni mazoea tayari unakuta amani inakuwa imetoweka. Kumbe kwa Yesu Kristo amani tunaipata kwake, kwa sababu neno la Mungu linatupatia amani na faraja.
Tusome Wafilipi 4:6 hadi 7. Wafilipi
Wafilipi 4 sura ya 6 mpaka 7.
ndio.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amina. Msijisumbue kwa neno lolote. Yaani neno lolote usijisumbue. Amani ya Kristo kitawala, yaani ni furaha tupu. Ni furaha tupu. Hata kama unaoa, hata kama unaolewa, ukiwa tayari hujafuata vitu, utakuwa na amani. Ila kama umefuata vitu, yule kijana alikuwa na vitu, alikuwa na coach. Ndio maana wengine wanatuma wale spy wapelelezi. Mkaangalie kwa yule kijana. Je, ana coach zile sofa? Je, ana TV? Je, ikoje ikoje? Sasa hivyo vitu vikiharibika, tayari amani yake haipo tena, kwa sababu yeye alifuata vitu. Bwana asifiwe. Alifuata vitu. Kumbe inatakiwa usifuate vitu. Bwana asifiwe. Ni upendo, ni ile amani ikitawala, basi hata ukishinda na njaa, mkilala na njaa, amani inatawala. Lakini kama yupo mtoto, naye mtoto inabidi kama anajua kuongea, unajaribu kumcontrol. Asije akaenda kwa jirani, anafika kule, hey, we mama nani? Kama hapa niseme, we mama mkurugenzi, sisi kule nyumbani toka juzi hatujala. Toka juzi hatujala, mimi na baba na mama. Unamcontrol yule mtoto. Hatujala. Shida ni nini? Inawezekana mazingira. Lakini ukiwa na amani, hata ungekaa wiki hakuna shida. Hakuna shida. Waira tunasema shidika. Shidika, yani mtu anatembea huku wanaweka kuna kiraka huku, kiraka ni kama miwani inamulika tena huku ni reflector zinamulika huku. Lakini ukimuuliza anakuambia shidika. Shidika. Maana yake amani imetawala. Hakuna shida, maana yake shidika, maana yake hakuna shida. Sasa unasema hivi hakuna shida? Kweli hakuna shida? Mbona hii suruali ina reflector nyuma? Kweli hakuna shida hapo? Sema shidide, maana yake shida ipo. Shida ipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuangalie jina la Yesu linanipa ulinzi. Jina la Yesu linanipa ulinzi. Naomba usome Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10.
Isaya 41 mstari wa 10.
Amina.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amina. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Ukisha kuwa na Kristo hakuna haja ya kuogopa. Hakuna haja ya kuogopa. Unajua tayari ninaye ambaye ni msaada, ambaye ndio mtetezi wangu. Bwana asifiwe. Unakuwa yani wewe unajua mimi tayari nina kitu fulani. Kwa hiyo hapo sihitaji kuogopa tena, wala haitaki kufadhaika. Unashangaa. Mimi wakati naenda shuleni sasa hivi unakuta nafanya hesabu kila siku, mara nyingi nafanya hesabu. Unakuta nasema 3 mara 3 9, 3 mara 3 9. Begi langu liko mgongoni. Natembea hapo. Nafanya hesabu za mimi. Yaani natembea hapo 3 mara 3 9 3. Bwana asifiwe. Lakini bado amani imetawala. Bado amani imetawala pamoja na kusema 3 mara 3 9. Wengine wanapoenda bafuni Wanavaa zile ndala, unakuta anasema sitaki kulima, sitaki kulima, sitaki kulima. Hiyo ni sauti inayotokea. Ni sauti inayotokea, lakini bado ana amani. Hata kama uko hapa umevaa sitaki kulima, maana yake amani itawale Bwana, kwa sababu umempata Yesu ndani. Piga makofi, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Amina. Amani imetawala. Maana yake mimi natembea kwa mguu, na sio mazoea. Sio mazoea mimi kutembea kwa mguu. Mimi siku zote, labda nitakuja kusema mbele ya safari wakati tunaendelea. Lakini nikaja kuangalia ndugu yangu Prosper. Usinipite Mwokozi, unisikie unapo. Nikasema jamani, lakini bado amani inatawala. Uendelee hivyo hivyo mtumishi wa Mungu. Hey, yani anaenda tu ananipita tu. Anapiga hizo usinipite Mwokozi. Maana yake yuko ndani ya pikipiki. Yuko ndani ya pikipiki, usinipite Mwokozi. Maana yake anapo lazima apandishe mafuta. Kama unajua kuendesha pikipiki lazima utavuta mafuta hivi ili ndio iende. Lakini usinipite Mwokozi. Anaenda. Nikaona na wanafunzi nao wanakuja shuleni, wako Bwana vuta vuta. Nikasema au anakuja kwa baiskeli. Bwana vuta, usipovuta manake hafiki mbele. Wakati yule anakuambia usinipite Mwokozi. Kote huko nimepita, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimepita. Nikaja kufika hatua nyingine. Nimeanza tatu mara tatu, nikaja usinipite Mwokozi, nikaja hii nyingine Bwana vuta, nikaja ya tatu usinipite Mwokozi. Nimekuja nyingine hatua ya nne, nikaanza sasa, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nikaona sasa naburudika. Hey, nikasema hapa ndio penyewe. Nikasema hapa ndio penyewe. Niko kwenye chombo sasa. Hapo sasa naburudika. Sio kwamba usinipite Mwokozi, hapo niko ndani ya Yesu. Kwa hiyo najua kabisa hata ndugu yangu pale siku moja atakuwa ndani ya Yesu, ataanza kuburudika kama watumishi wengine wa Mungu wanavyofanya. Ndio unaburudika unapofanya hivi, maana unaongeza mafuta, unapanga na gia, niko ndani ya Yesu, unapiga tu hivi. Yaani unatembea huku umekaa. Bwana asifiwe. Mshangilie Mungu. Sasa hiyo hatua wote ninataka tufikie. Kwenye Kiingereza tunasema charity begins at home. Tunataka tunaanza kwa mtumishi wa Mungu. Tukianza kwa mtumishi wa Mungu ndio baraka sasa zinaanza kuja kwetu. Kwanza mtumishi wa Mungu awe na chombo kizuri cha kutembelea, kile kizuri cha bei kubwa. Halafu ndio tunaanza sasa sisi. Utashangaa na mimi ambaye nimetoka Arusha, niko ndani ya Yesu naburudika. Yaani unashangaa, utasema jamani tufunge, unakuta nimefunga lakini tumbo bado limesogea mbele. Unasema jamani hivi nakuaje? Kumbe amani imetawala. Mshangilie Mungu. Amani imetawala. Nikasema sasa baada ya kupata chombo, nikasema lazima niwafundishe wote. Watoto wangu wote lazima niwafundishe. Nikawafundisha wa kwanza ambaye ndio daktari, nikamfundisha wa pili, nikamfundisha wa tatu. Watatu kumfundisha ndio huyu hapa. Ukimpatia kile chombo anaendesha, huyu hapa. Mama mkurugenzi, sio vizuri kutabiri. Kama unakuwa unasema jamani nataka unipeleke sehemu, anaweza akakupeleka. Japo atakuwa amesahau kidogo. Bwana asifiwe. Atakuwa amesahau kidogo. Mimi mwenyewe nilipofika hapa kidogo nikamwambia mchungaji kwamba nilikuwa na chombo lakini nimeuza. Sasa siku hiyo sijui ilikuwa ndio mtihani. Mchungaji akasema sasa chukua funguo hizi, naomba twende pale nyumbani. Nimpeleke nani? Nimpeleke mama mchungaji. Huo mtihani unapompeleka mama askofu, unafikiri kwanza unakaa huku unatetemeka, unakaa huku unatetemeka huko na mama askofu. Alafu wewe umuingize tu kwenye mashimo, umdundishe dundishe tu hivi. Mama nakumbuka Mama na wakati huo mimi ni mgeni hapa, nimetoka kufika, ila nilimwambia mimi najua. Nikarudisha nyuma kidogo, lakini nilisita sita kwa sababu naporudi nyuma naona kuna shimo kubwa huko nyuma. Alipaki hapo. Sasa unaporudisha nyuma kule kuna shimo kubwa, gari sio la kwako, hujui breki zinafungaje. Nyingine inashika kwa mbali sana mpaka ukandamize mpaka mwisho. Basi ashukuriwe Mungu, tukaenda mpaka kule kwa mama, kwa mchungaji bila shida. Maana yake pale ameshafungua baraka kwamba tayari na michombo kinakuja. Chombo kinakuja. Nimekuja nimekaa kwenye chombo, lazima hivi na mimi cha kwangu kinakuja. Lakini atatangulia mchungaji. Akitangulia mchungaji, mimi ndio nitafuata. Wewe na wewe utafuata. Bwana asifiwe. Na nyie ambaye tayari mnavyo hivyo vyombo, maana yake mtaongeza vingine. Sio hapo hapo tu unaishia hapo tu. Hapana. Baraka zijae na kujaa na kujaa. Ndivyo inavyotakiwa. Yaani baraka ziwe nyingi. Sasa mtu unaishia tu. Sasa hapa nimebarikiwa. Natembea usinipite Mwokozi. Hapana. Mvua ikija usinipite Mwokozi unaiweka pembeni. Aha. Lakini ukishangaa ukiangalia wengine mambo yanaendelea tu kama kawaida. Bwana asifiwe. Basi unayeandika Mithali 18 mstari wa 10. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Zaburi 128 mstari wa 8. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Zaburi 128 mstari wa 8. Naomba usome. Mstari wa 6, soma Zaburi.
Zaburi 128 mstari wa 6. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Amina. Zaburi mstari wa 6. Na mkaone wana wa Israeli, amani ikae. Tuone, andika hiyo Zaburi 128 mstari wa 6. Halafu jina la Yesu au nguvu iliyomo katika jina la Yesu linatupatia nguvu ya kushinda majaribu. Linatupatia jina la Yesu linatupatia nguvu ya kushinda majaribu. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13, naomba usome.
Wafilipi 4 mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe jina, nguvu iliyomo katika jina la Yesu, jina la Yesu linatuwezesha. Linatuwezesha. Hata haya mambo mengine nayo yasema lazima jina la Yesu liwepo, likuwezeshe uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nitoke kwenye kupanga niende kwenye nyumba yangu, lakini mpaka jina la Yesu litumike. Bwana asifiwe. Namba 8, nguvu iliyomo katika jina la Yesu ni kujibiwa maombi. Kujibiwa maombi. Yohana, Injili ya Yohana 14:13 hadi 14. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14.
Yohana Mtakatifu sura ya 14:13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Amina. Kumbe nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Ukiomba tu kwa jina la Yesu, yeye amesema atalifanya. Kwa hiyo issue ni wewe tu kuamua kuomba. Kama hujaamua kuomba, maana yake hatafanya. Ila amesema kwamba ukishaamua kuomba kwa jina lake, yeye amesema atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kumbe jina la Yesu lina nguvu, linafanya kwamba ujibiwe maombi. Mambo mengi unaweza kuwa umeomba, lakini utajibiwaje? Maana yake kwa kupitia jina la Yesu. Kuna mwingine alisema kwamba wakati anahubiriwa Injili, anasema sasa siku ile mwamini Yesu uokoke, kwa sababu siku ile kutakuwa na kilio na kusaga meno. Anaambiwa kumbe yule anayehubiriwa hivyo, yani alikuwa hana meno mdomoni. Akasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Amesema heri yangu mimi sitasaga meno. Maana yake atasaga nini kama hana meno? Heri yangu mimi sitasaga meno. Kumbe hata Injili unapohubiri, muangalie mtu unayemwambia mazingira gani. Unaposema atasaga meno, yeye hana. Unafikiri siku hiyo kutakuwa na kusaga? Yeye anakuambia asa heri yangu mimi sitasaga meno. Mimi yani anatamani wote basi muwe vibogoyo ili wote msisage meno. Kumbe kusaga meno ni maumivu makali. Yeye anaichukua ile maana ya moja kwa moja. Anasema heri yangu mimi. Heri yangu mimi. Kumbe jina la Yesu linafanya kujibiwa maombi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nitalifanya. Kuna mambo mangapi ambayo unahitaji uombe ili Mungu akufanyie, ili Mungu anifanyie? Mimi yangu yapo mengi sana. Yapo mengi. Kwanza naishi nyumba ya kupanga. Kwa hiyo bado hilo nitakuwa niombe Mungu anitoe pale nikae kwangu. Nyumba za kupanga, wapendwa, zina shida. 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 Maana yake kuna shida kubwa. Ukipanga nyumba haitakiwi upike nyama. Ukipika nyama, mwenye nyumba anapika Chinese au cabbage tayari. Hela yangu ya kodi iko wapi? Wewe mbona umepika nyama? Hela yangu iko wapi? Manake wewe kama umepanga kula mboga za majani, majani majani. Ukivaa nguo nzuri tayari. Wewe unanunua wax. Mimi navaa kitimoto KTM. Inakuwaje? Hela yangu kwanza ya kodi ya nyumba. Kumbe inatakiwa kila mmoja ana shida, anahitaji muombe Mungu. Natakiwa nimuombe Mungu nipate hata chombo cha usafiri na mimi nitembee basi. Nitoke kule Tagamenda na kuja huku vizuri, niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu, naburudika. Ndivyo inavyotakiwa na Mungu anapendezwa. Bwana asifiwe. Usije ukafikiri kwamba Mungu anahitaji watu wa hali ya chini, sio hivyo. Mungu anahitaji watu ambao wana pesa, kwa sababu hata injili haiwezi kaenda bila pesa. Bwana asifiwe. Haiwezi kaenda bila pesa. Kumbe maombi ni mambo mengi sana, kila mmoja na jambo la kwake. Kwa sababu hata wakati natoka kule, mimi sikutegemea nitakuja Iringa. Nijua hapa sasa nitaenda kwangu, nitaenda kwenye nyumba yangu. Sasa mambo ya Mungu, njia za Mungu sio njia zangu. Nikajikuta tayari niko hapa Iringa. Sasa utakuwepo manispaa ya Iringa. Basi ndio nimetua. Utakuwepo wapi? Niangalie nyumba ipi? Basi ndio hivyo tunaishi. Kwa hiyo tunachukuliana hali. Ila tu tunachoshukuru Mungu kwamba yule mwenye nyumba hayuko pale. Hatuishi naye. Tungekuwa tunaishi naye, wapendwa, ningewaambia mengi. Ningewaambia mengi. Siku ile nilipopaka mafuta ya kunukia aliniambia nini? Lakini hapana, yuko mbali.
Kwa hiyo ninaishi kwa amani. Bwana asifiwe. Sio wewe unapaka mafuta mazuri, bosi wako anapaka grisi. Hapana. Hapana. Utafukuzwa. Utafukuzwa kwenye nyumba. Bwana asifiwe. Maana yake inatakiwa kumuomba Mungu. Inatakiwa umuombe Mungu aweze kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na nimesema hayo maombi inategemeana na mtu. Mwingine atasema, Mungu naomba sasa hii hali ya kujipikia imetosha, naomba nipatie mwenzi. Mwingine atasema mimi, kwa sababu sio kila mmoja ataomba mwenzi. Eti akina mama, akina ako, utaomba mwenzi leo? Hapana, si unaye. Akina mama na akina bibi, utaomba mwenzi? Hapa. Maana yake na wewe jambo lipo la kuomba. Kila mmoja kipo cha kuweza kuomba. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa kila mmoja aombe kulingana na uhitaji wake. Uhitaji wake. Mimi mara ya kwanza nilikuwa naomba uhamisho. Hilo nimeshajibiwa. Sasa niombe tena nihame hapa. Niende kwa nani tena? Niende kwa nani? Mama, hapa nimefika, nimeshatoa mabegi. Nimeshatoa mabegi hapa. Siondoki. Hapa nimefika, siombi tena uhamisho. Mpaka kustaafu. Mpaka kustaafu. Maana yake niende wapi tena? Kwa hiyo kila mmoja ana jambo la kuweza kumuita Mungu, kumuomba Mungu. Ni jambo gani ambalo linakusibu katika maisha yako? Ni jambo gani ambalo unapenda Mungu akufanyie? Ni jambo gani ambalo unapenda angalau na wewe uonekane? Mambo mengi tu, mimi naona ni mengi tu. Hata ukiona wenzio tu, wenzio wote wanavaa wax, wax, wewe unavaa kitimoto. Kwa nini na wewe usivae wax? Basi na wewe muombe Mungu. Maana yake yeye amesema ukimuomba yeye atalifanya. Na sisi akina baba wenzio wote wamevaa suti, kwa nini na wewe usivai suti? Muombe Mungu basi. Mnafikiri kama siku moja akina baba wote tunavaa suti au nguo nzuri, mwenye suti wote kama wiki lijalo, wenye suti wote wanavaa suti, na wale ambao hawana suti, kama unaweka kachumbari huku nyekundu huku si nyeusi, unaweka kachumbari yako. Hivi tutakapoingia hapa halafu akawepo mgeni, si atasema hivi huyu Kilasi yukoje? Mbona wote hawa ni mawaziri? Mbona hao wote ni mama DC ni waziri, mama nani pale ni waziri, mzee Nyaulingo ni waziri, mzee pale wote mawaziri. Halafu nakuta wanaanza kuongelesha Kiingereza. Hey, where do you come from? Sasa pale inabidi utumie hekima. Unasemaje? Unajua kama hujasikia. Lakini ameshaona kwamba wewe ni mtu mkubwa. Na ni kweli sisi ni watu wakubwa. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wakubwa, sio watu wadogo. Hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Ndio maana hata wale 70 walirudi na furaha. Wakifurahi akasema, Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Akasema msifurahi. Msifurahi. Haya tusimame. Akasema msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Basi wakati huu ni wakati wa sasa wa kumuita Mungu. Kila mmoja muite Mungu kulingana na haja zake na shida yake. Na mimi nitamuita Mungu anifanikishe mambo haya. Naye yasema mimi nimetaja mambo mawili tu. Halafu ujue Mungu ni Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mwingine anasema hapana, wewe ukimuomba Mungu na yule akimuomba Mungu tunamchanganya Mungu. Mungu atamjibu nani? Mungu ni Mungu. Anajibu wote kwa wakati mmoja. Kila mmoja ukipiga simu, ndio maana ile namba ya simu tunayo 333. Maana yake ukipiga tu tayari niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa mazito usiyojua. Na ukisoma ile Mithali 14:38 inasema haki huinua taifa. Ukisoma Zaburi 12 mstari wa 60, Zaburi 60 mstari wa 12 inasema haki huinua taifa. Kumbe inatakiwa tumuombe Mungu. Tumuombe sasa hivi. Kila mmoja asimame muombe Mungu. Muombe Mungu akusaidie. Akusaidie katika lipi? Katika jambo ambalo unaona ni kikwazo. Kama yule mama angekuwepo, angesema Mungu naomba unisaidie na mimi nipate mbuzi mwingine, nipate beberu mwingine, hata mdogo kabisa wa 15,000 nianze kufuga. Maana yake yule wa kwanza wameshamuiba. Kwa hiyo kila mmoja muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninalibariki jina lako Mwokozi.
Kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya ukuu wako Bwana, kwa sababu ya uweza wako Bwana, ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umetufundisha nguvu iliyomo katika jina lako. Umenifundisha nguvu iliyomo katika jina lako. Umesema jina lako linatupatia amani, linatupatia faraja. Jina lako linatupatia nguvu ya uponyaji. Magonjwa hayatakuwepo tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na kila utendaji. Ninakwenda kinyume na kila roho zote za adui. Ninakwenda kinyume na kila mipango yote ya adui shetani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho zote chafu za ibilisi zinazozuia mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba mkono wako Bwana, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, hata unapozuru wengine Yesu Kristo usinipite. Hata unapozuru wengine Yesu Kristo usilipite kanisa lako. Hata unapozuru wengine kanisa lako la Mlimani Cathedral usilipite, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Mwokozi. Ninaomba Bwana Mungu wa majeshi utusaidie, unisaidie Bwana, uniongoze Bwana, unisimamishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Niuone uweza wako, nione faraja zako, nione amani yako Bwana, kwa sababu wewe ndio mfariji, wewe ndio unayetupa wokovu, wewe ndio unayetupa Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi wetu, ambaye unatupatia Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi anayetusaidia kuomba, katika jina la Yesu Kristo.